الحمد لله رب العالمين، وهو أصدق في قوله: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله كامل النور المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسمعوه، وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل على هذا النبي الأمين ورسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ndugu zanguni katika imani, katika baadhi ya mambo ambayo mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa ajibidishe nayo, kwanza ni kufahamu upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo muhimu sana katika maisha yako ni kumfahamu Allah, na yeye mwenyewe Allah ameyazungumza haya katika hadithi yake sahihi miongoni mwa ahadithi al-Qudusi. Anasema Allah, arifuni kabla an taabuduni, nifahamuni kwanza mimi Allah kabla ya kuniabudu. Fa in lam taarifuni fa kaifa an taabuduni, ikiwa kama hamnifahamu vipi mnafikiria kuniabudu? Yaani jambo la kwanza unatakiwa umfahamu Allah. Ukishamfahamu Allah, hapo sasa unatakiwa umwabudu. Haiwezekani wewe ni Muislamu unajua tu Allah ndiye Mungu mmoja na unatakiwa kuswali swala tano kila siku, na katika mwaka mzima unatakiwa ufunge siku 30. Pia vile vile katika mwaka unatakiwa kukusanya mali zako utoe zaka, pia unatakiwa uwasaidie wasiojiweza, lakini hujui upweke wa Allah katika kupambanua baadhi ya mambo ambayo yanamshirikisha Allah. Kwa sababu unapomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamfahamu Allah ukweli wa kumfahamu, bila shaka huwezi ukamshirikisha. Na miongoni mwa madhara, miongoni mwa misiba, miongoni mwa dhiki zitakazo waangamiza watu siku ya Kiyama katika madhambi makubwa, mojawapo ni kumshirikisha Allah. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, ijtanibu sab'a almubaqati yawma alqiyama, jihadharini na madhambi saba yenye kuangamiza siku ya Kiyama. Miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza siku ya Kiyama, awalan ashirku billah, kumshirikisha Allah. Kumshirikisha Allah ni katika madhambi makubwa.
Kumshirikisha Allah ni katika madhambi ambayo ikiwa utakufa katika shirki ukaenda kaburini hali ya kuwa wewe ni mshirikina, huwezi ukapata msamaha, huwezi ukasamehewa, utakwenda motoni moja kwa moja, kwa sababu katika dhambi ambazo watu watasamehewa siku ya Kiyama, ushirikina na washirikina hawasamehewi. Pia miongoni mwa madhambi makubwa uchawi. Uchawi ni katika madhambi makubwa. Leo watu wanarogana, mtu yuko radhi afunge safari kutoka katika mji wake, anasafiri kilomita 100, 200 kwenda vijijini watafuta waganga ili tu amroge fulani. Inafika hatua leo wanadamu wa Kiislamu badala ya kumkimbilia Allah wanakwenda kwa waganga, wanapewa hirizi. Leo Waislamu wa kike wanavaa hirizi mashingoni kama cheni. Waislamu wa kiume wanavaa hirizi mikononi kama saa. Ni madhara, ni msiba, ni matatizo ambayo yameukumba ummati Muhammadi. Na haya tusipoyazungumza, umma huu utaharibika, madhara yake yatakuwa makubwa, matokeo yake baraka za Allah zitaondoka. Leo hii tunalia na tunapiga kelele, baadhi yetu kuna watu wanafika hatua wanamlaumu Allah, kwa nini sisi watu wa Madogo hatujapata mvua? Kwa nini sisi watu wa Tana River County upande huu wa huku hatujapata mvua? Je, mmeshajiuliza ni mangapi mnayafanya yanayomkasirisha Allah kiasi cha Allah kuondoa rehema zake? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana akhiri zaman, itakapofika zama za mwisho, itakapofika zama za mwisho, yurfau arba'atu ashyai, yataibuka mambo manne. Zama za mwisho zikifika, akhiri zaman ndio hii sasa tuliyopo nayo, zama za mwisho ambazo hazina nabii atakayekuja baada ya Muhammad, zama za mwisho ambazo tunabaki sisi tukiyafuata yale mafunzo ya Rasulillah kwa kuyafanyia kazi, ili tukifa tunakwenda kuulizwa kwa yale tuliokuwa tukiyatenda. Yaani hapa si kipindi cha ujahilia, hichi kipindi sio kipindi cha ujinga, ni kipindi cha ilmu na maarifa, ni kipindi cha sayansi na teknolojia. Ukifa mbumbumbu, ukifa mjinga, wewe utakuwa umejitakia, kwa sababu ameshakuja Rasulillah kuja kutufundisha, na Allah anasema lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo chema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Ndio anasema hivi, zama kama hizi zikifika, mambo manne yatatokea. Miongoni mwa mambo mengi ambayo Mtume alikuwa akiyatabiri yatatokea, akasema jambo la kwanza, awalan barakat min al-ardh, baraka itaondolewa katika ardhi. Na kuondoka kwa baraka katika ardhi ni kutokana na maasi ya watu. Kuondoka kwa baraka katika ardhi ni kutokana na ushirikina wa watu. Baraka zitaondoka kutokana na uchawi wa watu. Baraka zitaondoka kutokana na matendo machafu ambayo watu wanayafanya bila kuogopa kesho yao, bila kumwogopa Allah, bila kuogopa kaburi, bila kuogopa adhabu, bila kuogopa chochote kitu wanachoambiwa kutoka ndani ya Qur'an. Baraka itaondoka, na leo hakuna atakayebisha baraka katika ardhi haipo. Leo imefika hatua ukipanda mahindi leo Ili mahindi yako yamee vizuri, inabidi uende dukani ukanunue mbolea umwagilie shambani. Unakwenda kumwagilia mbolea shambani ili mazao yako yasipate madhara, yeje vizuri. Hata bustani, nyuma ya nyumba yako na bustani lako umepanda maua, yale maua hayatomea vizuri mpaka kila siku uweke uradi wa kumwagilia maji. Yani baraka za Allah zimeondoka, na baraka zimeondoka kutokana na maasi ya watu. Jambo la pili, walhayau minan nisai, aibu kwa wanawake itaondoka. Wanawake watakuwa hawana aibu tena, sio siri. Wanawake wengi hawana aibu, tukiachilia mbali wasiokuwa Waislamu wanaotembea nusu uchi. Katika ukamilifu wa mwanamke anatakiwa avae vazi lenye kukamilika, na anatakiwa abakishe viganja vya mikono yake na uso. Mwanamke anatakiwa ajistiri, kwa sababu shaitani amewavamia wanawake sehemu mbili katika miili yao. Sehemu ya kwanza, shaitani anamkalia mwanamke kwenye mashina ya matiti yake. Kwa hiyo mwanamke anapovaa vazi akaachia matiti yake wazi au mashina ya matiti yake wazi, anawatamanisha wanaume. Kuna wanaume wenye maradhi ya kupenda, kuna wanaume wenye maradhi ya zinaa, kuna wanaume vicheche, kuna wanaume ambao shahawa zao hazitoshi kwa wanawake mpaka wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Allah akaona hili ni janga litaangamiza watu, akawaambia wanawake, jistirini na mapambo yenu msiyadhihirishe isipokuwa kwa waume zenu. Sehemu ya pili, mwanamke shaitani anamvamia katika makalio yake. Ndio maana mwanamke anapovaa vazi ambalo si la kujistiri, akavaa suruali tight au akavaa mini skirt au akavaa kikanzu fulani ambacho hakistiri na akapita mbele yako, utamwangalia kifuani, akipita utageuka, utaangalia makalio. Uongo kweli? Matokeo yake utashawishika na unaingia katika madhambi ya zinaa. Lakini aibu haipo. Sio hao, hata wanawake wa Kiislamu hawa wengineo ndo hao, ananunua dera lake. Mwanamke wa Kiislamu ananunua dera alafu analiingiza ndani ya chupi, anatembea barabarani. Haya ni madhara, haya ni madhara yanayokumba umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna wale wengine wanaovaa leso, amevaa dera lake, juu ya dera amevaa leso, ili ametoka nyumbani kwao au ametoka nyumbani kwake, amesahau kulishikilia vizuri leso lile, kulifunga vyema, anakuja barabarani ndo analifungua, anaanza kulikunja hivi. Unajua maana yake? Wahenga wanasema mwanamke akivaa leso barabarani, maana yake wa huku na wa huku njooni hapa. La ilaha Muhammadun. Aibu kwa wanawake imeondoka. Leo inafika hatua wanawake, wakati wao wanawake wamepewa mipaka, wanamme wamepewa mipaka, lakini mipaka imevunjwa. Watu wamevunja mipaka ya Allah. Watu wanachangamana, watu wanachangamana, watu wanachangamana katika vikundi, wanamme, wanawake, alafu wanawake wanacheka, wanafungua meno zao, wengineo ndo hao. Mume wake labda ana uwezo, amemnunulia mke wake jino la dhahabu au jino la silva, anaambia mke wangu, bwana, una mapengo wewe, hebu weka ili jino la fedha au la dhahabu likustiri. Sasa huyu mwanamke ameweka jino mdomoni, barabara nzima kazi yake ni kucheka, ili watu waone jino la dhahabu ambalo ameweka mdomoni kwake. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Haya ni madhara. Wanawake wanatafuna barabarani, mwanamke kufungua mdomo wake unatafuna barabarani, unanunua njugu chweke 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 barabarani, mwanamke wa Kiislamu. Haya ni madhara na aibu imeondoka. Ndio maana leo ndoa zinakuwa hazina ladha tena, kwa sababu ladha za ndoa au utamu unaopatikana katika ndoa unatumika pahala ambako siko. Na jambo la tatu, Mtume akasema al-adlu min al-ahkam, uadilifu kwa mahakimu hautokuwepo. Watu watakuwa si waadilifu tena, rushwa itatumika kuliko haki, jambo ambalo Allah na Mtume amelikataza. Sio makadhi, sio majaji, uadilifu haupo. Kama wewe ni kadhi, umepewa wadhifa wa kusimamia Uislamu, hukumu kwa uadilifu na usawa. Lakini inafika hatua watu wameondoa uadilifu na wanaweka maslahi. Inafika hatua watu wanathamini pesa kuliko uadilifu. Ndio inafika hatua mtu akiwa na haki yake, kama hana pesa anakuwa mnyonge. Kwa nini uadilifu utaondoka? Na Mtume aliahidi haya kwamba zama zikija uadilifu hautokuwepo. Ndugu zanguni katika imani, madhara ya kumshirikisha Allah ni makubwa sana. Leo tukisema tuanze kusearch mmoja baada ya mwingine, hakuna mtu amevaa hirizi hapa, hayuko eh? Kama unabisha ni kusimamishe mwenyewe bila we kuongea. Kuna watu wamevaa hirizi viunoni hapa, kuna watu wamevaa hirizi shingoni, kuna watu wamevaa hirizi mikononi. Yaani amekuwa mganga si mganga, yaani haeleweki. Sasa nataka nikuambie kitu. Miongoni mwa madhara yanayowakumba watu, madhara yanayowakumba watu, dhiki zinazowakumba watu zinatokana na ushirikina. Na kama wewe unavaa hirizi ukaingia msikitini huku shingoni unayo hirizi, wewe swala yako haikubaliki. Iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe Allah ndiye tunayekuabudu na wewe Allah ndiye tunayekuomba nini? Msaada. Sasa ni Allah gani unayemwabudu na ni Allah gani unayemuomba msaada wakati umetoka kwa mganga na umeshavaa hirizi, unasema hii ndiyo kinga inanilinda, msaada wangu mimi unatokana na hirizi hii. Ni msaada gani unautaka wewe? Tumuogope Allah. Huu ni ujumbe, nimekujieni na ujumbe, mcheni Allah. Kama Mtume mwenyewe ameelezea bayana kwamba mwanadamu wa Kiislamu akaenda kwa mganga wa kienyeji, waganga wale wanaomshirikisha Allah, alafu wakasadiki maneno yao, siku 40 swala zako hazikubaliki. Siku 40. Unafikiri mchezo? Kama siku 40 swala zako hazikubaliki, vipi kuhusu maombi yako? Swala haikubaliki, je, maombi yako yatakubalika? Jawabu ni kwamba la, hayatokubalika kwa sababu wewe ni mshirikina, wewe ni mushriki, na Allah hawataki watu mshirikina. Inshallah, ndugu zanguni katika imani, tumkimbilie Allah. Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum alislama dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Yani wewe Uislamu ndio dini yako.
Udkhulu fi silmi kafa, ingia katika hukumu za Uislamu zote. Wala tattabi khutuwati shaitan, wala usifuate nyayo za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani ni adui aliye dhahir. Hivyo tujitenge na shaitani, tuache kufuata nyayo za shaitani, ili Allah aweze kutusamehe, ili Allah aweze kutuhurumia, ili Allah aweze kutupa baraka zake. Lazima tuingie katika hukumu za Uislamu zote, tuingie katika hukumu za Uislamu zote na nyayo za shaitani tuziepuke. Shaitani amewapotosha wengi, wengi sana wamepotoka, na tuwe miongoni mwa watu wanaomtaja Allah kwa wingi. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah, tuwe watu wanaomtaja Allah kwa wingi, kwa sababu unapomtaja Allah kwa wingi umeweka uzio baina yako wewe na shaitani. Hivi wewe hujui kwamba Allah kesha kuambia alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, na ambao wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu, katika majini na watu. Kuna viumbe kazi yao ni kutia wasiwasi katika vifua vya watu. Kuna watu kazi yao ni kuwafanyia watu wasiwasi katika majini na watu. Kuna watu kazi yao ni korogana. Kuna majini kazi yao ni kuwadhuru watu. Kwa hiyo ili ujikinge na Allah, lazima usimame katika mistari ya dini, usimame katika mipaka ya Allah, usivuke. Leo watu wamevuka mipaka ya Allah. Qur'ani mmeiweka wapi nyie? Allah anasemaje ndani ya Qur'ani? Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah ndo amezungumza haya, Allah ndo ameyazungumza haya. Allah ameiteremsha Qur'ani ndani yake ikiwa na ponyo, si ponyo tu, na rehma. Hebu tazama aya hii. Katika kila jambo Mwenyezi Mungu anapotaja mambo mawili ndani ya Qur'an, katika aya moja Allah akitaja mambo mawili katika aya moja, lile jambo ambalo Allah ametangulia kulitaja ni bora kuliko la chini yake. Allah ameona afya ya viumbe vyake ni bora, ndiyo maana akatanguliza kusema wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifau wa rahma, na hakusema wanunazilu minal qur'an ma huwa rahma wa shifa, kwa sababu wewe kama afya yako sio nzuri huwezi ukaenda msikitini kuswali. Humo swafa zitabaki wazi, miswala itabaki wazi, imamu atakuwa peke yake, watu wote wanaumwa wako manyumbani. Afya yako kama sio nzuri, huwezi kutoka wewe ukaenda kutafuta riziki kwa ajili ya watoto wako, watakufa njaa. Akina baba nyie, huwezi ukatoka kutafuta riziki kwa ajili ya mkeo. Kwa hiyo shifa, ponyo ni bora na ni muhimu sana, na hivyo shifa inapatikana ndani ya Qur'ani na haipatikani popote pale. Tunaposema inapatikana ndani ya Qur'ani, tunamaanisha inapatikana kwa Allah. Ndiyo maana wanawachioni wa tiba wanasema ad-dawau minna, dawa tunazo sisi, washifau min indillah, dawa tunatoa sisi, lakini shifa, uponyaji anautoa nani? Allah. Na wewe usipomtegemea Allah, Dawa ni sababu tu, usipomtegemea Allah huwezi ukapona. Kuna watu wana maradhi, Allah anasemaje? Ya ayuha nnas kad jaatukum mawaidha min rabbikum wa shifau lima fi sudur wa rahma wa huda. Allah anasema enyi watu nyie, yamekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifau lima fi sudur, na ponyo ya kutibu maradhi, dhiki zilizopo katika vifua vyenu, wa huda, na uongofu, wa rahma, na huruma. Usiposhikamana na Qur'an, wewe umekula hasara. Ndugu zanguni katika imani, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah tukijua tumeishi hapa duniani kwa uweza wake yeye, na tutaondoka pale anapotaka yeye, na huko tunakokwenda tutakwenda kukaa anapotaka yeye, tutapata nusra kwa msaada wake yeye, tutapata adhabu kutokana na matendo yetu wenyewe. Hivyo basi, almautu yaati baghtatan, umauti unakuja ghafla. Tumche Allah, tumuogope Allah, tumkimbilie Allah, sote tumwelekee Allah. Acheni ushirikina. Wako mashekhe hapa, huwezi ukasema Madogo hakuna mashekhe. Mashekhe wako wengi sana katika mji wa Madogo, tena wenye elimu kibao, wamebobea katika ilmu, wamehifadhi Qur'an, wanaongoza umma. Kwa nini mmeshindwa kuwaendea mashekhe pale unapopata dhiki? Lakini hatua yako ya kwanza ukiumwa wewe unakwenda kubisha hodi kwa mganga, huoni aibu? Yaani imefika hatua leo wanawake badala ya kuvaa ninja niqab kwa ajili ya kustiri miili yao, wanavaa ninja ili kujificha na machafu. Unakwenda kwa mganga ndo unapiga ninja, tena ninja yenyewe unaweka na miwani nyeusi. Madhara haya, tumuogope Allah. Sote kwa pamoja tuseme wakafa billahi waliya.
Kafa billahi waliya.
Sote kwa pamoja, wakafa billahi waliya,
Wakafa billahi waliya.
wakafa billahi waliya,
Wakafa billahi waliya.
wakafa billahi wakila,
Kafa billahi wakila.
wakafa billahi shahida.
Kafa billahi shahida.
Hasbuna Allah wa ni'mal wakil,
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
La ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
Muhammadu Rasulullah,
Muhammad Rasulullah.
walhamdulillah.
Walhamdulillah.
Inshallah darasa yetu ya leo istopie hapa. Moja kwa moja tuingie katika mtanange mzito sana wa kuzitaka kinga kutoka kwa Allah. Hivyo basi, ningeomba waliopo huko tusogee hapa karibu,